Wengine katika bara huiita nini? Wengine wanaita kimende. Sawik ya addas. Addas ni dengu, na tulisema tunaposema dengu hatusemi kwa matumizi ya watu wa bara, kwa sababu wanaposema dengu watu wa bara huwa ni pojo huko maeneo ya pwani, lakini dengu inayotajwa tunayokusudia ni dengu ambayo katika matumizi ya watu wa pwani huwa wanaita dengu. Wengine katika bara huiita nini? Wengine wanaita kimende. Sasa hii ambayo inayokusudiwa ni dengu huwa nini tumtengezwa sawik, faida yake ni nini? Miongoni mwa faida zake kama tulivyoona kwenye hadithi, na pia narudia kuelezea zile kama vile tunafaidika, ni kwamba jambo la kwanza inakata kiu. Mtu anapoitumia kiu kinaondoka, inatengeza kinini, figo inakuwa haina tena shida ya upungufu wa maji na mtu hapatwi tena na kiu. Na ndiyo sababu ilikuwa ni faida mtu kusafiri. Anaposafiri katika siku za nyuma walikuwa kiibeba katika safari, kwa sababu kule kuna jangwa, kuna nini, hakuna maji labda, ili ipunguze kiu kile wanachopatwa nacho. Pili, inaipa nguvu tumbo, inaipatia nguvu tumbo. Tumbo la mtu linapata nguvu, linakuwa mtu ambaye tumbo lake ni dhaifu. Na wazee mara nyingi, mtu anapokuwa ni mzee, tumbo lake utakuta dhaifu, anapokula chakula anapata shida katika usagaji wa chakula. Sasa hii kutumia inapatia nguvu tumbo lake, linakuwa linaweza kula vitu vizito kiasi fulani. Na pia inatibu magonjwa 70 kama vile tulivyoelezea pia huko nyuma kwenye kiujumla. Na pia inafanya nini? Inapunguza harara na joto ambalo linatokana na safra. Safra tulisema ni nyongo ya manjano, yellow biles. Hii inapokuwa imezidi kwenye mwili, na kwa sababu asili yake ni mizaji ya safra, ni mizaji ya joto na ukavu. Sasa joto lake huwa likizidi kwenye mwili linaleta matatizo kwa magonjwa fulani fulani.